Tutakuwa na Teachings Tuesday More Life because we will have a guest in studio ule atawapeleka na Rieng, msikilize story yake vizuri vizuri, na ameshafika kwenye studio sasa, si ni ajipige introduction.
Vizuri. Eish.
Mzee ya Wagwan.
Yela. Yeah man. Okay, huyu ni Daddy Stitches Original. Kwa majina ya kitambulisho naitwa Willis Opondo Nandi. Nimelelewa Githare. Mathare hapo ndo mtaani. So nimechuo tu hapo Mathare Old Primary School, karibu na chuo ya machizi hapo. Then nikatoka nikaenda Isich. Yeah, Isich, Isili High School, school ya bad boy. After hapo mimi nayo nikaenda kugrowia sasa neti. So neti ndio nimegrowia more than miaka mbao.
Okay.
Nimekapoteza
Ngoja kidogo, neti ni wapi kwanza?
Before be,
Hata unajua kusema neti kwanza umepoteza watu kabisa.
Okay, niligrow Mathare. Alafu hiyo life ingine nikaenda kugrowia jela.
Okay.
So ndio niweka mjuzi.
Aya. Sasa before uende jela, nini ili happen ukajipata uko jela?
Okay, basically nimekuwaga mimi nilikuwa nafanya na King Lion Sounds, nilikuwa DJ. Hao ndio watu, si ndio watu tunapiga reggae sana, tunasumbua sana na Nairobi na Kenya mzima at large.
Yeah man.
So ilikuwa tu one day nilikuwa nimetoka side za Mwiki kwenda kutafuta job. Yaani job nilikuwa kwenda kutafuta club, nilikuwa napiga vitu zaitwa reggae tour. So naenda kutafuta club pale and then unakuja unaambia mdosi, mdosi wangu ni Papa Charlie. Namwambia niaje, nimepata club huko huko Mwiki.
Yeah.
So ukipata club hapo kuna commission kidogo, mdosi alikuwa anakuwa DC hapo. So nikaenda huko nikapata na warasta huko, tukabanjuka nini na nini vitu kama hizo. So nikakam nikakuja tao Late Hours. Late Hours unajua DJ ni DJ. So nikaingia club fulani inaitwa Hollywood. Unajua kama wewe ni DJ utaingia tu club yote. So nikaingia pale Hollywood, nikafanya mambo yangu, nikafanya nini na nini na Stitches. So pale nilikuwa nafanya nini hapo? Mrasta tu alikaa hapo juu tuna entertain kila mtu. Wakati tuna entertain hata ma MP, ma wadosi, kila mtu. So pale kuna msanii nilipata tu kajako kake, nimweke tu hapo kwa DJ cabin. So asubuhi ile baada ya kuwakawaka kuwashawasha, nilitoka nimewasha. So ile morning mimi nilichukua tu jako kama nimejitoa. So nikakam hivi sasa naenda home, naenda mtaani sasa. Kafika Rutejo hapo tu Gila Sizo area. So nataka kuchukua matri ya kwenda mtaani. Se na nilikuwa na mama pia hapo, unajua DJ pia naye pia kawaida.
Yeah man.
Sasa
Hii ni mwaka gani sasa?
ilikuwa ma 90s huko tu.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Sasa kushika tu hapo sina ngoja matri kam. Nidanduke niende mtaani. All of a sudden nikasikia tu purusha zinalia tua tua lila lile. Alafu tao wa Kenya juu ni waoga. Kila mtu yellow. Oh, bila hili ni yangu pia nikatoka. Unajua tu mbio ya mlevi. Hata sikupiga step 4. Tatu nikadandiwa hapo. Sema Bitson. Nilipigwa ka Stefano. Yaani nilipigwa nashindwa rada ni gani? Wow, wow. Mawe dimango napigwa ule mtu akanyaga na kanyaga. Hawa wametuzoea. Mpaka kuna msee fulani hiyo moment naweza recall tu poa, alikuwa amebeba dimanga bigi kama ya kutengeneza tu keja hii. Atakula kwa kichwa. Mpaka complainer mwenyewe akasukuma ile jamaa hiyo dimanga yangu hapo chini, kajua tu hapa ni noma. Nilipitika nikatoka damu, kichwa imefura nini na nini, miguu zinakaaje. Nikajipata kwa lori ya Kanjo. Na ni hapo alibad tu. Lori ya Kanjo mimi nikajipata Kamo. Kamo nilijipata kaza kuja kurealize mimi ni nani ni after 2 days. After 2 days ndio nikajipata so ile ulevi, kinenge, ujamanga, alafu umeraushwa. Nimekaa nauliza wasee wale tulikuwa nao hapo. Kwani niko wapi? Si nilikuwa na pori, nilikuwa na pori pia, nilikuwa na madogo wa pori tu hapo. Zilikuwa shatembea juu hapo pia kuna maclient pia wako hapo. Washacheza tu nazo kivyao. So nikakaa hapo gafa fulani akakam. Akasema wapi ile mtu, wapi ile kichana? Wewe ndio nani? Kweli kwa mka juu hivi hata yani sijijui.
Juu nimeumia na siwezi akaa chini. So nikakaa na ukuta tu hivi, na ukuta kinzizi hivi. Sansi alinipiga kibare, haoni hata vile nimefura bana. Baba, mimi down. Nyinyi ndio mnanyang'anya watu hapa town. He, Jose alikuwa anapitika pale, complain amekaa akasema hii jacket ni yake. Hii jacket nimevaa ni yake. So sitapigwa kibare, mimi nimedoze tu pale. Hey, hata siwezi jo. Ukiangalia sura unafikiri Daddy Stitches. Sura imefura, damu zimejaa, nguo si nguo. Hata huwezi simama. Hey, akanisare hapo. Saa hiyo duration ya 5 days nilikaa mo, hakuna mtu anajua niko wapi. Home watu wajui, job chali ajui. You get the point now?
Yes.
Alafu nimebaba nyakati hakuna matenje. Sasa pale ilikuwa nataka na tao ngapi?
Mbili.
Mbili. Ni temo. Home watu wamenisearch. Okay. Siku ya tano sasa kuna shemko wangu fulani, wife ya bro yangu aitwa Ann ama mama Brao, mama Faith. Yeye ndiye akakaa na watu huyu, akakaa hapo, amenisearch, nimesearch mpaka kwa mocha nini na nini mapostenje zote, akakaa hapo. Siku ya tano ile anakam morning na hiyo morning ndo napeleka Mbwenya. Alafu isitoshe kuna best yangu pia, na ndio kuna ngoma fulani ya nani waganibamba sana, DJ Bling, Fake Friends.
Fake friends.
Fake Friends. Juu kuna mabeste zangu pia tulikuwa tu nao hapo kabisa, pengine mmoja kwa anajua nimebamba lakini hakupeleka story na hakukuja na hajawahi kuja neti hizo miaka zote. So fake friends. So shemko wangu tuliona tu naye nikipanda lori, halafu ilikuwa nyakati ya lori. Mimi mpaka Madu kotini. Kafika Madu kotini nasomewa. Naona fulani fulani ulipatikana umenyang'anya mtu na hii ni robbery with violence, umemnyibibia. Na kifungo yake ni maisha. Yaani ni kifo. Ni God. Boo, hey, nataka kunyongwa tena bana. Umekubali ama hapana? Ah, uzi hakuna. Haya, 14 days remand. 14 days enda. Sasa hapo ndio sasa unajua ni introduction sasa. Sasa tunaingia sasa kwa more life sasa.
Yeah, man.
My first day to be in prison. Sindaenda mpaka napelekwa juu, napelekwa mpaka Kamiti. Kwa gate pale sasa nimefika brother. Ndio huyu ako hapa, haya kuja. Sasa hata siwezi tembea, damu zinakaa sijui nakaaje, sura imefura. Nikafika tu hapo kwa duty office, kuna place at duty office pale watu wanarekodiwa hapo. Hapo silifika na mablo. Kumbo! Goti, hedi, rungu. Hiyo ni karibisho leti sasa. Masa magava walikuwa warui. Haya, wewe ni nani? Haya, mimi naitwa Willis Opondo nani? Daddy Stitches. Hiyo ni jina gani hapa kibare? Haya, na sasa naanza kuulizwa story. Haya, umetoka wapi? Umezaliwa wapi? Chief wa kwenyu ni nani? Kwa mimi najua chief. Nikasema tu kuna best yangu fulani moja mtu hajaini wacha na amekuja kwa Angel katika hii noma yangu anaitwa Patrick Mathai. Nikasema chief wangu ni Patrick Mathai. Huyu ni best yangu. Patrick Mathai ndio chief. Kidogo ule sanse akaitwa na mkubwa, akaenda. Akaongea na mkubwa, akaongea na mkubwa, akarudi. Akasema ya, ulikuwa umesema chief wako ni nani? Patrick Mathai. Ako na jina mbili kama ng'ombe, nikasema Patrick Mathai Munene. Na assistant chief, nikasema assistant chief alikufa. Sasa na mazishi yake nafanya hajachaguli. Oh. Haya, mali alinistua sasa zaidi akaniambia, na ukikufa hii mwili yako utapatia nani? Nilistuka. Nikasema bro yangu, kuna bro yangu pia ni piri hapo. Ni ofisa. Aitwa George Opondo Nandi. Wewe ni ndugu ya Opondo? Opondo si mwizi, wewe mwizi umetoka wapi jana? Kashindwa rada ni gani? Aya, nikaandika, peleka hii mabusu ndani. So naenda nashindwa hata ni wapi. Alafu ni jioni masaa moja moja hivi. Sijamanga. Una get? So nikaingia pale Kamiti, nikapata kitu ati ni ugali. Ni ugali hivi na maragwe. Kati hiyo ilikuwa ni maragwe sijui 7. Ya remand 7. Ugali yenyewe ukiangalia hivi kuguza hivi, ukipatia hata hizi dogi zetu za Githare hapo, hata ikimanga siku na dedi. Sasa nikaingia ndani ya neti pale.
Yaani nimechangwa naenda wapi? Kidogo ukisia ile nilikuwa pale. Msee asharuka na ile ugali yangu. Warr, akamea nayo. Nimelala tena kinenge nikaingizwa ndani. Boom! Patana sasa na watu pale. So si nikupa pale ni mahali bado unashindwa hapa niko wapi? Majamaa hapa ni wapi? Ndio umekam. So unapata tu msee anapiga tu ngita. Anajikula mbaya. Vitu tunakaribisha tu hapo ni chawa kunguni. Hata sasa nikakuonyesha hii mwili yangu utaona zilitoka tu huko. Kotini nikakaa nikakaa, alafu unapata sasa naenda kusomewa hivi, hakuna mtu kwa mbwenya. Hakuna mtu kwa mbwenya. Masazi sasa wamecock tu hapo. Kwenda kuingia hivi na kwa mlango pale masazi wamecock maekei ndio zinafanya tu hivi. Kuniona hivi wakarudi nyuma. Sasa nikaanza kusomewa pale. Wakaingia. Jajiko akaingia sasa. Judgment yangu ilisoma na dakika 2. Umepatikana hatia and you have to face the law consequently. The law says you suffer death. Nilidoze. Nilianguka, alafu nina masijui. Nilianguka. Pale kuanguka hata afadhali usianguke. Unajua mtu akidoza ingine anamwagiwa kwa maji nini na nini. Sasa mimi nilikuwa na mwisho na G3. Nilipigwa G3. Boom! Ai, ikabidi nirauke. So boom, kunapelekwa. Huyu ashanyongwa, twende. Boom. Nikapelekwa ndani lori. Sasa kwenda pale kwa cell, huyu besti yangu unajua maana kameletewa kuku. Sasa supu ya kuku pale. Najaribu kuonja supu kuku, hiyo supu inaonja chang'aa. Supu ya kuku ile inakaa chang'aa. Yaani unajaribu kuma sasa kuku yenyewe nyama ya kuku. Wacha hata si mogoka. Yaani inakaa to hivyo. Kwa nini nikaingizwa kwa room fulani. I can recall very well. Niliingia namba 38 G block. 38 nikaingia pale. Alafu unajua ile nyakati watu walalaga down. Pia ingia jela kama watu walala chini kwa simiti. Kwa simiti hakuna mnada, hakuna nini. Kaanza kuuliza, "Hey, jamaa umekaa miaka ngapi?" Mgea. Sasa ule aliambia amekaa miaka chache, alikuwa amekaa miaka 17.
Right.
La, 17. Daddy Stitches anamaliza hata 2 minutes hapa. Nikamuuliza mimi nakaa ngapi ndio niende kotini? Au utakaa sana, utakaa kama 10. Kashiru mtu anambia nini? Yeah.
Tumefika pale sasa umehukumiwa ni kinyongo. Itakuwa kinyongo na Kiswahili, si ndio? Umehukumiwa kunyongwa. Umeenda Kamiti. Kamiti?
Ni Kamiti.
Day 1.
That's day 1.
Aha.
So pale si tumefika pale. Kashindwa, he, hapa ndio watu wananyongwa. And then yani hapo tu next kuna mahali pale condemn A, next tu hapo.
Panaitwa Condemn A.
Condemn A. Condemn A. Sasa mahali watu sasa wananyongwa kabisa. Hapo tu mahali kuna place ile room sasa ya watu wananyongewa. Sasa kuna sad moment of which
Hizaje. Wacheni tukule break turudi. Tutaendelea member still uko locked ndani ya WakisTikiTaka Radio Citizen Radio number 1. Stitchings Tuesday tuko na Daddy Stitches anatupatia story yake amekaa neti over 20 years. Alikuwa amefungiwa crime hakufanya lakini hajaachiliwa.
So condemn pale. Kuna wakati ukishafika pale uko Kamiti sasa unapigwa transfer utakwenda jela nyingine. Kuna wakati nakumbuka nilitoka hapo tutapelekwa jela ya Naivasha. Tulitoka wafungwa 105. Wale tulirudi after 3 years walikuwa wafungwa 9.
Eh?
Wafungwa 9. So the big question is walienda wapi hao wengine? Sasa ndio hii. Mimi mtu wangu shaona mfungwa wa kidedi. Kuna wakati nimefika kwa jela, ni jela ya baridi, alafu ni jela iko ndani ya shimo. Ni jela ilitengenezwa katikati ya shimo. Alafu huku kando ni mlima bigi bigi na mamwitu. So ile sauti unaweza sikia tu pale ni sauti ya fisi. Bwa, hiyo sauti ya fisi ndio kwamba hey, asubuhi imefika. Sasa kuna time tumekaa hapa. Watu wanapiga story, watu wamekaa tu. Sisi tumejifunika kiasi, blanketi imeingia kidogo, tumejifunika. So tulikuwa tumekaa hivi, ikafika usiku wa manane ile. Usiku wa manane kufika nikaanza kusikia kuna baridi na kuna baridi nyingine unusual.
Si tumelala msee, tumeshare mradi. Ah, naguza msee nashindwa, kunaendaje? Msee ni mbaridi. Na alikuwa anabonga. Ah, kidogo azidi kwa mbaridi. Namwambia ni aje? Tony ni aje kwa Tony. Sasa tuseme tu jina yake. Tony ni aje? Si namsukuma hivi. Kumsukuma hivi, msee aligeuka hivi, ukapata amekauka tu, mkono zimekaa hivi. Kumbe msee amededi. So mimi nishalala na mtu amededi. Hapo ndio mtu amededi. So jela si ati ni mahali pa kureform. Jela ni mahali pa kuchanganya msee. Juu mimi kama sasa tunabonga na wewe, hakuna kitu yoyote ya Kanairo nakumbuka. Ati Daddy Stitches mjanja. Sitaoni nimepotea hata kabla nikama hapa nimelost kama haraka kadhaa. Ati chukua chaka, sijui. So inabidi nilitoka home mapema saa 1. Ndio at least nimempatia hata hapo ka allowance ka 40 minutes ya kupotea potea kabla nifike Hey.
hapa.
So neti wagana zile vitu zote ulikuwa unajua zinaisha, unaanza kufikiria zile mambo, alafu inakaa mfungwa anakaa anajichukia juu ile mateso yuko pale, mateso yuko pale, unaona watu wana dedi na ile watu kudedi, unashindwa dedi na nini, wengi wanapigwa war. Kuna situation, kuna watu walikuwa church, kuna pengine unaweza funguliwa muende church mahali. Church ni si ati ni church kama hizo, yani mahali tu block fulani hapo. Alafu unapata kuna sasa anahubiri sana kama nguo za home hivi. Nguo za raia. Wafungwa wamekaa hapo. Mara king'ora kalia, kuna kitu inaitwa king'ora ikilia pale. Huu pastor ana change. Anakuwa sasa si pastor, ni duster. Yaani alikuwa anawapirichia tu hapa. Anakuwa si pastor, anakuwa kwa duster. Unajua na rubi zitoka wapi? Sasa hao waumini sasa ashaanza kuwapiga paka akapiga mama marungu. Na alikuwa anawahubiria. Ashakuwa sansi. Askari jela hata kiokoka mazidi. Eh. Mpaka unashindwa, mwalimu namna gani pastor? Na maana alikuwa anahubiria saa hii. Sasa unashindwa hii rada ni gani? Tena ni yenu bio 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 bio, wewe tafuta anawafuata nyinyi wakora nyinyi. Next time mnapata hapo nani ameweka Bible.
Kati ya watu wamesema walikutoka before ufungwe, ulikuwa umeoa, ulikuwa na mtoi ama
Nasikia ukisema ulikuwa na mama siku yenye ulishikwa.
Okay. Nilikuwa na mama. Sasa huyu mama alikuwa tu huyu senye nikishikwa huyu, sio alikuwa tu ni sidekick.
Yes.
Lakini nilikuwa tu na mama mtoi wangu. So kwa tu na yeye. But siku ile ndio mama akuja nitoke sasa. Alikaa kunicheki nikiwa nimechekiwa. Nikiwa nimenyongwa yani. Unajua ukinyongwa unaitwa Daddy Stitches, enda uonane. Sasa nimeitwa kwenda kuonana. Hii kwenda kuonana naanza kupigiwa rungu hapo. Jaribu kusema kitu. Jaribu kusema ati ujaribu kulia. Sasa huko unajua mfungwa aliagi machozi inaonekana. Kama itaonekana pengine inaonekana tu kwa nini hapa. Lakini kitoka hapa sasa wamenipiga na shule nani gani? Ndio uonane. Alafu pia ule mama ashaambiwa huyu mtu ile kitu atakuja kuitisha tissue, akuitishe dawa ya meno, akuitishe karatasi, akuitishe sijui nini. Sasa unajua mnaona hiyo side na mimi niko hii side kwa kioo. Kukam. Mama kwanza kitu aliniuliza, hizo ndio nguo za kunyongwa. Unataka nini? Nikamwambia nataka tissue, dawa ya meno, sijui na nini. Alafu sasa ako pande ile. So nakwambia, sasa huyu ako pande ile anakwambia. Kichwa yake meru. Sasa hivyo ndio mama alinitoka. But siwezi kushukulia beef. Juu alilea mtoi, sasa mtoi ni mkubwa sana. Aitwa Elena, ni mkubwa. Na mimi ali move on. Alikuja akaget nini aka move on. Sina beef na yeye.
So Daddy Stitches, umehukumiwa kinyongo lakini uko nje raia saa hii, si ndio? Nini ilifanyika?
Okay. Story ni mingi sana. So hizo itabidi tu kati hapo story tukiget nini nyingine.
Time nyingine tunaweza endelea hata next Tuesday.
Hata next Tuesday tutaendelea story more, bado ni mingi. But vile nilitoka basically, unajua nilikuwa nimeexhaust appeals zote. Na hiyo ndio pia watu wamedu huko. So ku exhaust appeals zote kukakuja Maraga akaleta kitu kingine, Justice Maraga, na tunamwombea sana. Akaleta kitu kingine inaitwa resentencing. Unajua alikuwa amehukumiwa kunyongwa, Kibaki kwanza akapardon hiyo kifungo akaiweka into life. So hii life ndio tumekuwa kizunguka jela hiyo muda yote. So hii sentencing ilianza early 2018. Hapo 2018 ndio ikaanza, watu wakaanza kuja kuja, ndio tukaappeal. Mimi yangu nilipata file last year, tukaappeal. So kwenda kotini Hapo na pili sentence inamaanisha jaji uko ukienda mbele ya magistrate anaangalia umekaa muda gani, so anaweza kutema ama akufunge miaka zile unaweza toka uende raia. Unaona? Juu kulikuwa na kitu inaitwa Power of Mercy Act, na hiyo Power of Mercy wakaifanyi job. Official anafaa ku scrapped hata katika constitution. Hiyo inaitwa power of money. Juu jela saa hii, so hiyo ndio ilifanya nikaachiliwa. So jela saa hii nakwambiaje, jela ni ya watu maskini. Wageni walikuja tu hapo, nikauliza, nikaambia wafungwa, hebu inueni mkono, kuna mtu wa Runda hapa? Hakuna. Kuna mtu wa Kileleshwa hapa? Hakuna. Kuna mtu wa Mathare Estate? Hakuna. Lakini watu wa Mathare mikono juu, Kangemi juu, Kawangware, Eastland yote mikono juu. So Neti inakuwaga like Neti, it's not a correctional center, it is a collectional center whereby poor people's children are collected and wanakuwa centralized pale. Juu sasa mimi nimekaa 20 years. Can you tell me jela, serikali imenicorrect na nini? 20 years pale. More than 20 years. Sasa pale ndio watoto maskini wanakaga pale. Alafu mimi kitu nilitoa pale ni kitu inaitwa file. Kuna file napata msee amefungwa Eldoret, amefungiwa wapi, but alifungwa 1988. Sasa file yake ndio kuja patikana pale kokotini, aachiliwe inakuwa ni noma. So inabidi corruption tembee pale. Na wewe kama mtu wako hana do utakaa hata 40. Sasa lazima judiciary naomba kukuwe na at least la mtu ambaye anatoka accountable ya kutafuta file zao wafungwa wamekaa sana, then ziletwe mbele ya magistrate. Ikishaletwa tu pale wafungwa watakuwa wanaachiliwa. Then umekaa ndani 20 years. Government amekuplania nini? Tumekuwa tukifanya job, watu wamefanya job, na ukitoka pale ile certificate umepewa, pengine mali inaweza kusaidia tu zaidi ni uwe mbele ya judge hapo umwambie nimefanya hivi carpentry, tailoring na nini vitu kama hizo, but haiwezi kusaidia huku nje.
Umesema wewe ulijuaga hii show yetu ukiwa Neti, si ndio?
Yeah.
Mko mnasikiliza, si ndio?
Yeah.
So I'm sure kuna wengine pia bado hata leo wanasikiliza, si ndio?
Kabisa.
Unaweza wapatia message gani wenye uko ndani tayari wanasikiliza, na pia unaweza maybe wadedicate ngoma kama wanasikiliza kesho.
So hii nataka ma youthman wote wasikie tu. Unajua youthman kama mimi ako hapo nje at that age, bado unasikia ati unaweza choma shule, unaweza kadaga mode, we youthman umepatikana sijui na ridhe, we youthman hapo nje bado unanyonga wasee hapo nje nini na nini. Hiyo crime hailipi, na ingekuwa inalipa basi wafungwa wangekuwa na domob sana. So we kama unasikia, it's a high time uchange, mtu wangu, change for your own betterment.